Mimi nataka tuanze kuhusiana na ngoma ambayo umeitoa hivi karibuni. Unaweza ukaielezea ikoje labda?
Ni wimbo ambao nimefanya kwanza ni collabo, ni international collabo ambao nimemshirikisha mwimbaji kutoka Nigeria ambaye anafanya vizuri sana na wengi wamemfahamu kupitia wimbo wake wa My Beautifier, Chris Shalom. So ni collabo, ni international collabo, ni another mileage, ni hatua nyingine, ni ukurasa mwingine, lakini ni wimbo ambao binafsi unanigusa, unanibariki na tayari muda mfupi tu tangu umetoka tayari umegusa maisha ya watu wengi na mapokezi ni mazuri.
Kuna ugumu wote uliupata kumpata jamaa?
Of course ugumu ulikuwepo na kulikuwa wakati mwingine ina take ile humility tu, kujinyenyekeza na kusubiri na kuwa na kuvumilia, unajua, kwa sababu nimemtafuta almost for one year, kwa ajili mwaka mzima tumekuwa tukichat, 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 lakini nilikuwa sijui itatokeaje mpaka tuonane, kwa sababu nilimwambia tu kwamba nataka kufanya naye kazi, na alipopitia profile yangu, alipopitia page zangu, akaridhika kabisa kwamba nina viwango vya kufanya naye kazi. So alichoniambia ni kwamba let's wait, muda ukifika tutafanya, nitazungumza na management yangu then tutafanya. So the thing ambayo ilikuwa sasa inanijia kichwani ni kwamba okay, tutafanya, lakini tutafanyaje? Hiyo ndio ilikuwa bado najiuliza, lakini namshukuru Mungu akafanya njia ikawezekana na tumefanya.
Okay, kwa kolabo hii unauona wapi mziki wako baadaye?
Nauona mbali, nauona mbali kwa sababu tangu naanza kufanya nilikuwa najua kabisa Mungu ameniita global, hajaniita tu kwa ajili ya Tanzania. Kuna muda nitafanya mziki Tanzania, lakini Mungu ameniita kuyafikia mataifa mengi kupitia kile Mungu alichokinipa. Kwa hiyo naona hatua zinaanza, kwa sababu kama ni East Africa, namshukuru Mungu kwa sehemu kubwa, angalau East Africa tumeshapenya. Mziki wa Tanzania kama wa Tanzania au mziki wa Joel Lwaga tayari umeshapenya kwenye East Africa. Nimezunguka karibu East Africa yote, nimekwenda nazisikia nyimbo zangu kule, mapokezi naona ni mazuri, tunaalikwa kwenye events, tunapigwa kwenye media houses zao, tunapigwa kwa mfano Kenya tunapigwa mpaka kwenye daladala, yani matatu matatu zile, you understand? So maana yake tumepenya. So kwa watu wa hii sasa hivi ni wakati wa kupenya West Africa. West Africa ni kisima cha mziki sasa hivi, dunia nzima inaenda kuchota mziki West Africa. Kuna wanamziki hata wa Marekani secular na gospel wanashirikiana na West Africa. Unaona, kwa secular umeona P Diddy anaenda anafanya kazi na Wizkid sasa hivi, unaelewa? Tumeona kwenye gospel mtu Travis Greene amefanya collab na Tim Godfrey, wimbo Nara ambao kila mtu anaujua. So what I can say is ni muda umefika wa Watanzania sasa na sisi kupenya kwenye soko la West Africa, kwa sababu unapoingia West Africa automatic unaanza kuingia kwenye soko la dunia. Na tunaingiaje? Ndo kama hivyo collab. Naamini sasa ni muda ambao mziki wangu na mziki wa Tanzania kwa ujumla na lugha ya Kiswahili vinaingia West Africa.
Okay, idea ya wimbo Umejua Kunifurahisha inakuhusu wewe direct kwamba kuna kitu Mungu amekufurahisha?
Hakuna kitu mimi naimba ambacho hakinihusu. Yaani mimi siimbagi tu vitu vilivyoandikwa kwenye Biblia kwamba Mungu alifanya kwa Petro, kwa Yohana. Mimi naimba alivyofanya kwangu. Naimba personal experience. Kama nasema Yesu unaweza, maana yake anaweza kweli, nimemuona kwenye maisha yangu. Na ndio maana nyimbo zangu zinakuwa na mguso tofauti kwa sababu siimbi vitu vya kuokoteza, nina mzizi kwenye hiki ninachokiimba. Ni experience kabisa ya maisha yangu. Na ndio maana nyimbo nyingi siimbagi hautabaki kama ulivyo. Siimbi usilalamike. Nasema mimi sitabaki kama nilivyo. Silalamiki, sikufuru, kwa sababu ninapoyataja katika ule mzizi wa pale nilipo na ninachokifahamu kuhusu Mungu na namna ambavyo nimemexperience Mungu kwenye maisha yangu, inakuwa na mguso kwa maisha mengine. Kwa hiyo wimbo nao ni mojawapo kati ya nyimbo zangu kwamba Mungu amejua kunifurahisha ninapotazama, ninapoangalia. Nimeimba nyimbo za kusema sitabaki nilivyo, nimeimba nyimbo za kuamini nitatoka lini ya muda, lakini nikijitazama najiona kweli sio Joel yule wa miaka miwili mitatu iliyopita nilivyo, maisha yangu yamebadilika. Kuna vitu Mungu amenifanyia, kuna milango Mungu amefungua ambayo sikuitegemea, kuna mapito na magumu ambayo Mungu amenivusha kwa namna ambayo sikutegemea. So nakaa chini naona anyway, moyo wangu unasikia kumtukuza Mungu na kusema Baba, kweli umejua kunifurahisha.
Okay, muziki umebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana tu, kwa kiasi kikubwa, exposure, experience, network yangu, kufahamika na watu, uwezo wa kusolve mambo, kwa sababu sasa network yangu imeongezeka, ni kubwa, so naweza kukabiliana na changamoto nyingi kirahisi. Lakini mziki, hata maisha yangu tu ya kawaida, kiuchumi, kila kitu maisha yangu yamebadilika.
Okay, tukiachana na mziki, kuna issue ambazo zimetokea hivi karibuni. Ya hatukupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwanza labda akaunti yako ilihackiwa na ikawa ni issue kubwa kidogo. Wewe ilikuwaje labda?
Ni issue ambayo ilinishtusha, ilinitikisa kwa sababu unajua from nowhere tu account yako huna access nayo, uelewi imekuwaje, unaona mtu anafuta picha, anapost vitu vya ajabu, lakini namshukuru Mungu nilivuka hicho kipindi, likapita, account yangu ikarudi na ikawa bora na ikawa na wafuasi wengi kuliko ambavyo kabla haijahakiwa.
Zile DM alizokuwa anajaribu kuzirelease kweli zilikuwa za kwako?
Ni michezo tu ilifanyika mingi, nisingependa kuzungumza kwa sasa, ni mambo ambayo yameshapita, lakini mambo mengi yalifanyika. Ni hujuma, ni mtu ambaye alikuwa amekusudia kabisa kunichafua na kuharibu, kulichafua kanisa na kuharibu huduma na kuharibu huduma ya uimbaji, ambao unaponijaribu kutaka kunichafua mimi, unajaribu kuchafua kanisa, unajaribu kuchafua huduma. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vilishindikana na huyo mtu nia yake ilishindikana, ambaye simjui mpaka leo. So wala nisingehitaji hata kuvizungumzia kwa sasa.
Kuna hatua zote labda ulikuwa unataka kuzichukua kwa sababu ya hilo tukio?
Nili relax.
Yeah.
Hatua kubwa nilofanya ni kurelax.
Okay.
Nilitulia, baada ya muda akaunti ikarudi kabisa. Kiukweli mpaka sasa hivi nina mipango mingi. Nimeshafanya collaboration na wasanii wawili wa Nigeria, waimbaji wawili wa Nigeria. Nimeamua kuachia moja. Lakini natarajia of course nina safari ya kwenda Nigeria ambako pia nitaongeza collab zingine. Not only that, ninafuatilia collab nyingine za mwimbaji wa South Africa, mwingine wa Marekani. So lengo langu ni kwamba collab kadri zinavyozidi kuongezeka zitufungulie njia. Lakini okay, nimesahau, nimefanya collab na mwimbaji mmoja wa Rwanda ambaye ni the best singer kule Rwanda. Nimefanya naye, nilipoenda nimefanya naye collab, itatoka very soon. So kila nakoenda najaribu kuunganisha, kutafuta mpenyo, kuunganisha mziki wetu wa Tanzania na mziki wa hiyo sehemu ambayo tunakwenda ili kuhakikisha kwamba tunaufikisha mziki wetu mbali zaidi.
Okay.
Kwa hapa Tanzania, je, ni kuna wasanii wowote wa uimbaji wa kuja kukufuata?
Yes. So tu kunifuata, niko kwenye namalizia maandalizi ya collab kati yangu na Paul Clement, itatoka very soon. Lakini pia na collab kati yangu na Angel Benard, bado tuko kwenye mazungumzo na of course tumesha create hiyo track. So soon zitatoka kabisa. Yeah, very soon. Na ni nyimbo amazing sana, watu wajiandae kubarikiwa sana.
Umeshawahi kufikiria kutoka nje ya gospel, yani labda tu kuimba
Yeah. Haitakuja kutokea. Sitakuja kufanya mziki mwingine zaidi ya gospel, kwa sababu kwangu mimi gospel sio mziki, ni huduma Mungu alionipa. Kwa kuacha kumtumikia Mungu ni kutafuta kufa.